Kama mkuu wa wilaya ya Simanjiro nimemwakilisha mkuu wa mkoa kwenye maadhimisho haya. Pamoja na mambo mengine, tunasherehekea miaka 60 mkoani Manyara tukiwa tumeshuhudia mafanikio makubwa kama mkoa. Maendeleo makubwa kwa upande wa miundombinu kwa maana ya barabara ni tofauti kabisa na ilivyokuwa kabla ya muungano, lakini upande wa nishati kama ulivyoona wakati tunakagua hapa Simanjiro, vijiji vyote vya wilaya ya Simanjiro sasa vina umeme, lakini vijiji vyote vya wilaya ya Simanjiro pamoja na kwamba bado kuna uhitaji wa maji, lakini mamlaka za maji zimefika, zimepeleka huduma za maji.
Kemee ukatili huu, na niombe sana viongozi wetu wa dini katika makanisa yetu na misikiti yetu, hii ndiyo ajenda, kukemea ukatili wa kijinsia. Wana Manyara ni wazuri sana, lakini tunaharibiwa na huyu shetani ambaye ametutawala kwenye swala zima la ukatili.
Kwa faida nyingi sana za muungano huu. Ninaomba Watanzania wasiruhusu watu kuubeza muungano wetu huu. Muungano wetu huu ndio maisha yetu. Mafanikio yote unayoyaona yanafanywa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kwa sababu ya utulivu, amani na usalama uliowekwa na viongozi wetu, ni viongozi ambao ni viongozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Siku ya leo tuko kwa ajili ya muungano ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mimi kama mwenyekiti wa UWT namuunga mama yetu shupavu, Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye ni mwanamke aliyetujengea ujasiri, mwanamke wa kwanza katika taifa la Afrika kuwa rais, na sisi tunamuunga mkono kama jumuiya ya wanawake wilaya ya Simanjiro kwa kufanya kazi mbalimbali. Nimefurahi siku ya leo kusikia kwamba wakina mama wanapata mikopo, walishapata na sasa mama amesisitiza wakina mama waendelee kupata mikopo ili iweze kuwainua kiuchumi. Kwa kweli mimi ninampongeza sana kwa siku ya leo, na tunaomba wanawake wote nchi nzima waweze kumuunga mkono kwa sababu muungano wetu ni kioo ndani ya nchi yetu, ndio inayotuonyesha sisi umahiri. Mama Samia anatupa nguvu zaidi tuweze kufanya kazi ndani ya taifa letu.
Leo katika siku za kuadhimisha muungano wetu wa Tanganyika na Zanzibar, tunaendelea kumshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan kwa mambo makubwa ya miradi anayoendelea kutuwekea, lakini kuendelea kudumisha muungano wetu. Sisi kama Watanzania tuko nyuma yake, tunaendelea kumwambia apambane tu. Sisi kama Watanzania tunaendelea kudumisha muungano wetu. Lakini pia toe shukrani zangu za dhati kwa serikali na chama katika ngazi ya wilaya hii ya Simanjiro kwa mashirikiano makubwa ya kuendelea kudumisha muungano wetu. Tumekuwa kitu kimoja. Kwa hiyo niendelee kumshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuwaunganisha viongozi, lakini pia kuendelea kuimarisha muungano.
Na nafikiri leo tuko hapa kwa ajili ya kuadhimisha miaka 60 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Kwa upande wa sisi wafugaji mpaka sasa
Asante. Banda la damu salama liko pale nyuma, tunaweza kwenda hata kama sio kuchangia damu, basi unaweza ukaenda kupata elimu juu ya masuala ya damu salama.
sana tunanufaika kwa sasa hivi kwenye masuala ya sasa hivi wafugaji tunatambulika na taasisi za kibenki.
Ndugu zangu wananchi pamoja na viongozi mbalimbali ambao tuko hapa, tumekwisha kuianza ratiba yetu moja kwa moja, na sasa naomba wale vijana muweze kugeukia.
Sasa hivi mama ametuletea mikopo kupitia mabenki. Maana yake sasa karibu wafugaji wengi wilaya yetu ya Simanjiro, naweza nikaongelea wilaya yetu ya Simanjiro na wilaya zote za jirani, sasa hivi wananufaika na mikopo ya riba nafuu kupitia mifugo ya unenepeshaji.
Yes, asante. Naomba kwa heshima na taadhima wananchi wote tuweze kusimama na kwa heshima na taadhima naweza niweze kuinua meza kuu kwa ajili ya kuimba wimbo wa taifa.
Kwa hiyo kwa kweli tunajivunia hilo kwamba sasa hata sisi wafugaji tumeshaanza kutambulika na nchi yetu, kwa sababu huko nyuma tulikuwa hatuthaminiki, tulikuwa hatukopesheki.
Baada ya wimbo wa taifa tutaimba wimbo wa Afrika Mashariki na kuendelea na taratibu nyingine. Kwa sambamba na hiyo basi itakuwa ni dua na sala ambazo zitaongozwa na watumishi wetu wa Mungu. Karibu kwa ajili ya wimbo wa taifa.
Kwa sasa hivi tunaweza kukopa, unachukua unakuwa na mifugo yako, unaenda benki, unathamini, watu wa benki wanakuja wanathaminisha mifugo yako, wanaenda nakupa pesa, unaenda unanunua, unanepesha, unalipa bila kuwa na riba kubwa, unalipa yani bila yani riba sio kubwa sana.
Naomba wote tuwe watulivu, wote tutulie kabisa kwa ajili ya kuimba wimbo wa taifa.
Kwa hiyo kwa hilo kwa kweli tunajivunia muungano wetu wa Tanganyika na Zanzibar.
Naitwa Mwalimu Simon Mungai, nafundisha shule ya msingi Mapinduzi. Kuhusu muungano, tunafurahi kwa sababu leo mkoa wa Manyara kwa kipekee imeadhimishwa wilaya ya Simanjiro. Kwa hiyo kama watu wa Simanjiro na kama watumishi wa wilaya ya Simanjiro tunajiona fahari na tunafurahi sana. Tunaupenda muungano na kazi anayoifanya rais wetu tunaiona ni kazi nzuri, Tunapata ruzuku za uendeshaji wa shule, tunaona maendeleo makubwa kwa upande wa afya, upande wa maji kama Simanjiro tuna mradi mkubwa sana wa maji kutoka Mto Ruvu umefika hapa na sasa hivi tunapata maji ya kutosha. Kwa kama wana Simanjiro tunafurahi sana na tunasema Watanzania wote hongereni kwa Muungano.